الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutapata mafanikio. Ya ahbabu fillah, juzi tumezungumza jambo muhimu sana, al-istidadu lilmaut, kujiandaa na safari ambayo tuna hakika nayo sote, kulluna rahilun, uwe ni tajiri, ni maskini, mtoto, mtu mzima, una maradhi, huna maradhi, kulluna rahilun, moja yuko mbele, moja atafuatia. Sasa ni muhimu, tunaambiwa al-imdadu ala qadri al-istidad, kule kufaulu kwenye mambo yako yategemea istidadi kiasi gani umefanya, umejiandaa kiasi gani. Mimi nimejiandaa nikafanya kazi nikasevu pesa, nataka kwenda Amerika, mimi kwenye mambo yangu yote yatakwenda vizuri, nitachukua taxi nitalipa, nitapanda ndege first class, nikishuka kule nitachukuliwa na taxi, nikienda airport kule nitakuwa kwenye lounge vizuri, nikifika kule hoteli vizuri, nikitoka sijui mahali mimi nitalipa taxi itanipeleka, nataka na kurudi naweza kununua na zawadi nikarudi nazo. Lakini je, hebu jiangalie, mwingine hakujiandaa, anataka kwenda Amerika na hana ama anazo kidogo sana, anamwambia mwenye taxi, bana ni ngapi? Shilingi 1000, mimi na 300. Pengine awe ni mtu Muislamu, mtu mzuri mwema, nitakufikisha inshallah, mimi naelekea upande ule. Ndege mimi sina ya akhi, mimi shida kidogo, tatoa nusu na atakwambia pengine kaa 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 kaa, usiende. Hata umepata za ndege, umefika kule, huna za taksi, huna za hoteli, huna za chakula, ni mambo ya kuomba, shida, tabu, matatizo. Sasa ni mtihani. Yule aliyojiandaa safari yake ni mzuri sana, very smooth throughout, na huyo ambaye hakujiandaa kabisa ni shida kutoka kwanza nyumbani mpaka mwisho. Sasa al-istidadu al-imdadu ala qadri al-istidad, kule kufaulu kwako, kufanyikiwa kwako ni kama mtoto wa skuli. Huyu amerevise 2 to 3 days ana exam, na huyu alikuwa akifanya revision 3 months before, akipata tuition, akipata nini, mzazi wake mwangalie. Na sasa huyu aliyofanya revision 3 days, siku tatu, na huyu aliyofanya miezi mitatu, result zinaonyesha mwisho. Huyu anapata high grade na huyu pengine mara afeli kabisa. Na sisi safari yetu ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hivyo hivyo. Aliyojiandaa akafanya mazuri, akafanya mema, amejua kwamba mimi sina shaka kwamba naondoka, na hii ni safari ni mrefu sana, yataka zawadi nyingi sana. Akijiandaa vizuri ni smooth kwenye kutoka roho, ni smooth kwenye kaburi yake, ni mambo ni mazuri. Siku ya Kiyama ataingia chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho watu wanakupeleka fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, mtu wa peponi na pepo yenyewe pia anapata high class, anakuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa ni muhimu, juzi tumezungumzia al-istidadu lilmaut, kujiandaa na safari ya mauti inapokuja. Leo insha Allah taala kwa muda mchache ni al-istidadu lima ba'da al-maut, kujiandaa na yale mengi yanayokuja baada ya kufa kwako. Ni muhimu sana insha Allah taala ya ahbabu fillah kuyajua kuna mengi yanayowaliza wengi wanayojiandaa usiku hawalali. Mtu mmoja mema kwenye watu wema anaulizwa, mbona hucheki? Anasema nicheke nini? Mimi sijui kutaamuliwa vipi, mimi ni wa peponi ama ni wa motoni, mimi nitakufa hali gani, mimi sijui. Sasa ni muhimu nasi kwenye safari mrefu kama hiyo kujiandaa insha Allah. Ni kukumbushana tu kidogo. Jambo la kwanza, Kwenye safari ya alahbabu fillah, uwe ni mgonjwa, uko na afya, muhimu wakati wako ufike. Si watu wengi, mara nyingi sisi, amekufa kwa nini? Maskini alikuwa nini? Alikuwa na nini? Awe na asiwe na chochote. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati ushuke, iwe ni korona, iwe ni kukohoa tu, iwe amelala tu hakuamka, ni wakati umefika. Hasa pale jambo la kwanza ni sakaratul maut, kule kutolewa roho yako. Ndugu zangu, kwenye kutolewa roho sione hivi hivi, watu wako sampuli mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye safari hii yote ametueleza mambo yote yanayotokea kwenye safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba unapokuwa ni tayari kutolewa roho, Allah subhanahu wa ta'ala hutumiliza malaika, na akaja malakul maut mwenyewe akae kichwani kwako hapa kwa upande wa kichwa, akawe awe yuko tayari na tayari, waambiwe ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ewe mtu uliofanya mazuri, uliofanya mema, sala, saumu, mazuri, khairati, amali mzuri, hasanati zako nyingi, husnul khuluq, irji'i ila rabbik. Ulikuwa kwenye mtihani mdogo kwenye dunia, leo ni safari, mwisho safari, rudi kwa Mola wako. Na unaambiwa, anapewa bishara mambo matatu: alla takhafu, huko unapokwenda usiogope chochote, kaburini, baada ya kaburini kule kiyama, baada ya hapo, alla takhafu. Jambo la pili, wala tahzanu, usihuzunishwe, nimefanya kazi umri wangu wote, nimejenga, sikupata nafasi ya kustarehe, watoto wangu hali yao sijui. Wala tahzanu, usihuzunishwe na chochote, hayo yote yatalindwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, hino pepo uliokuwa ukiambia fanya tutakuwa pa pepo, fanya fulani, funga tutapewa pepo. Abshiru, chukua bishara leo kwamba wewe waenda kwenye hiyo pepo. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, malaika wakwambie sisi ni rafiki zako, tuko na wewe kwenye hapa duniani, tulikuwa na wewe na huko mpaka tukufikishe peponi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anaambiwa ayatuha nafsu tayyiba, ewe roho mzuri iliyokuwa kwenye mwili mzuri, ambayo mwili kama ule umetumiwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mwili kama ule umetumiwa kufanya ibada na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhruji ila maghfiratin min Allah, ewe roho toka, na malakul mauti kwa hapo aiambie, ewe roho anza kutoka, na ilhali Mola wako amekusamehe madhambi yako. Ukhruji ila rauhin wa raihan wa rabbin radin ghairi ghadban, toka toka ewe roho, na Mola wako yuko radhi na wewe, na Mola wako hana hasira na wewe, na amekuandalia mazuri. Sema moja kwa moja utasikia raha, utasikia tamkini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya maovu, akafanya mabaya, anasema malaika wanakuja madda albasar, malaika kiasi ya macho yako yanayoona. Ukiangalia malaika wamekuzingira wewe, unaanza kuwaona malaika kama hao, na malakul maut aje, hawa wamejiandaa tayari, aje malakul maut akae kwa kichwani kwako. Mtume wa sallam anasema ya ayatuha nafsul khabitha, ewe roho mbovu iliyoishi ndani ya mwili mwovu, iliyotumiwa mwili kama huyo kuzini, kufanya machafu mabaya, kumuasi Mola wako, ukhruji ila sakhatin min Allah, toka na ilhali una hasira za Mola wako subhanahu wa ta'ala, min Allahi wa ghadab, Mola wako yuko na hasira na wewe. Subhanallah, walekea wapi wewe kwenye hali kama hiyo? Umezingirwa na watu wako, na hapa waona, fabasaruka alyawma hadid, macho yanafunguliwa, unaanza kuwaona malaika wako wamekuzingira, huwezi tena kusema. Roho ndiyo yaanze polepole, na mtu mwovu imetajwa kwenye Qur'ani, apigwe mapanga, toa hiyo roho. Iko wapi? Mimi sijui.
Toa hiyo roho uliotumia vibaya, waliyadhu billah. Alafu ya ahbabu fillah, kuna tena hapo ukimaliza hiyo roho, mtu mwema iwe imetoka vizuri, mtu mbaya imetoka hali mbaya na ilhali yosikitika. Baada ya hapo kuna baada khuruji arruh, roho sasa ishatoka, unaambiwa malakul maut na malaika waliokuja na wao. Anakuja mwanadamu ameumbwa na mambo mawili, kuna huyu mwili huyu tunaouona, kuna na roho. Sasa mwili huyu tukishamaliza, mtu amekufa, anaoshwa, anatiwa kafani, lakini roho nayo ina kafani yake. Malaikatu rahma wanakuja hao malaika wazuri wanaong'ara nuru, na wamebeba kafani kutoka peponi ya roho mzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanye kama hao. Sasa inachukuliwa ile roho baada ya kutoka, mwili uanze kuburudika, uwe baridi baridi mpaka imetoka, na roho iwekwe juu ya kafan ya peponi iliyotoka na malaika, moja kwa moja inapelekwa mbinguni. Kupelekwa mbinguni, kunapopita malaika wasikie harufu mzuri. Nani ni roho ya nani mzuri hivi, inayonukia mzuri hivi? Tupe na sisi fursa tumsalie kabla haijafika mbali. Usaliwa na malaika, ukasaliwa na malaika, yaenda iende iende mpaka huku umeoshwa, umetayarishwa, ukapelekwa mpaka kaburi lako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, regesheni roho ya mja wangu kwenye mwili wake, kwenye ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwenye mtanga tumeumbwa na tutaregeshwa, na hapo tutatoka. Utatoka roho yako imekubaliwa kufunguliwa mbinguni. Mtu mkorofi mwovu roho yake hata haifunguliwi, na mtu mbaya roho yake inachukuliwa na malaika wa motoni waliobeba kafani kutoka motoni, na ichukuliwe ipande kwenda mbinguni. Mbingu haifunguliwi, na kila kunapopita malaika ni harufu mbovu gani hili? Ni nani huyu aliyofanya maovu? Hawakusalii, hawakuombei, litupe lile roho lako liregeshwe, waliyadhu billah, upelekwe kwenye watu wa kheri na rahma. Baada ya hapo, ya ahbabu fillah, roho imetoka, imepelekwa, imekusanywa na watu wa kheri, watu wema, inaregeshwa kwenye kaburi lako. Kwenye kaburi ya ahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu manazil al-akhirah, hapo ndiyo akhira imeanza. Safari yako ya akhira hapo kule kushuka kwenye kaburi ndiyo imeanza. Na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mambo yako yamekuwa ni mazuri hapa kaburini, yanayokungojea mbele ni sahali sana. Na ikiwa hapa kaburini mambo yako hayakwenda vizuri, basi kule mbele ni pabaya sana. Ndio Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu waardah akienda kaburini alikuwa yualia mpaka ndevu zake zijae matozi. Akiulizwa kwa nini, mbona Mtume wa sala akizungumzia pepo, moto, mambo mengine, dunia yote nini, hulii hivi? Akasema peponi kuna watu, motoni la, lakini hapa ndipo mahali Mtume wa sallam amesema ukifaulu hapa, kule mbele aisar, mambo ni sahali sana, na ukafeli hapa, kule mambo ni magumu na shida na tabu. Jambo la kwanza baada ya kuingia kaburini kwako ni adhamma. Unaambiwa kaburi inakukanyaga kanyaga hivi. Kuna sampuli mbili, anasema kuna watu wema ni kama mzazi wako, rafiki yako uliohukumuona muda mrefu, umemwona airport ukamhagi vizuri na nini, na huyu mtu mwingine sasa ile ni ya furaha, sitaki kumuumiza, umemshika ukambana, ufurahi wewe. Na huyu mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatiacha mikono yake hivi, akasema mbavu zake hivi zitaingiliana hivi, yule mtu mkorofi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kila moja, ingekuwa kuna yoyote mwenye kuhepa na ukanyago wa kaburi, basi alikuwa sahabiyun jalil Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh. Alisema sasa hivi kaburi limembana hivi na kubana kwa mahaba, Kwamba ya kutaka kumwadhibu, kuna ile ya kumwadhibu na kwa mahaba. Ile ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, umetembea juu yake, itatoa ushahidi, umefanya mema, imekubana kwa mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama yoyote angekuwa amehepa, basi huyu Saadi ali arshi ya Mwenyezi Mungu imetetemeka kufa kwake. Sema lakini ardhi imembana. Jambo la kwanza umeingia kaburini, wabanwa na ardhi ya ahbabu fillah. Sasa kuna mengi lazima tujiandae nayo. Lingine, sualul malakain, uko pale wewe utaketishwa, watu tayari wakianza kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tayari utaanza kusikia viatu zao wanaondoka, watu wamekuleta, wamekuacha, mali yamekuacha, watoto wamekuacha, kila kitu kimekuacha. Hapa unaambiwa unabaki na amali yako. Amali kama umefanya mzuri, taba maskanuhu faman banaha bikhairin taba maskanuhu waman banaha bisharrin khaba baniha. Ikiwa kaburi lako umejenga kwa sala za jamaa, alfajiri ukosekani, saumu Jumatatu, Alhamisi, mazuri, khairati, waishi na watu vizuri, taba maskanuhu, waenda pazuri ndugu yangu. Wa in banaha bisharrin, lakini ukorofi, dhulma, kumpiga huyu, mfanye huyu yule, kila kitu, khaba baniha, waenda pabaya, waliyadhu billah. Sasa unaambiwa malaika watakuja watakuketisha, munkarun wa nakir, unaketishwa pale, ndio unaambiwa mtu ni mzuri kukaa, kumpumbaza, kusomewa suratu Yasin, ndio moja kwenye masahaba, mukae muniombee muda ule mchache. Mtume sallallahu alaihi wasallam, waombeeni, someeni, fa innahu alana yusal, swali zimeanza. Na swala ni sampuli tatu, swala tatu ambazo ziko zitaulizwa na man rabbuka, mola wako ni nani? Wama dinuka, dini yako ni dini gani? Waman nabiyuka, na mtume wako ni nani? Mtu mwema mzuri, moja kwa moja, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa thabat. Rabbi Allah, mi mola wangu ni Allah. Amekuandaa mola wako, umeandaliwa kujua kwamba rabbi yako ni Allah. Kwenye sala yako yote wakumbushwa, ukisema Allahu akbar, bismillah rabbil hamdulillah rabbil alamin, ambiwa rabbi utakapoulizwa ujue ni Allah. Ukienda rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ukisimama, samia Allahu liman hamid, rabbana walakal hamd. Ukienda sujud, subhana rabbiyal a'la. Ukiondoka, rabbi ighfirli warhamni. Ukimaliza, rabbana taqabbal. Basi saa zote wakumbushwa. Ukienda pale, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, mambo yanakuwa ni mazuri. Baada ya hapo unaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeulizwa ni mtu mwema, unajibu maswala yako moja kwa moja, na alhamdulillah, sadaqa abdi, mja wangu amezungumza ukweli, swala amezijibu ukweli, mfungulieni mlango wa pepo na muandalieni mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwovu mbaya akiulizwa, la adri, sijui, sikuishi na Allah, sikuishi na la ilaha illa Allah, simjui huyo mtume, nilikuwa nikimkataa mimi dini, nikikataa, nikitukana na nini. Leo sasa la adri, sijui. Utaambiwa hutojua leo, na adhabu ianze kwake, waliyadhu billah. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale pale stage nyingine uteremshiwe, malaika washamaliza kazi zao, aidha umefaulu ama umefeli. Pale pale aje mtu sura mzuri ya kufurahisha. Nani wewe mwenye sura za kufurahisha? Akwambie ana amaluka salih, mimi ni zile amali zako mzuri, ile sala, saumu, sadaka mazuri, ulikuwa ukiamka usiku kumlilia Allah, kufanya khairati. Mimi nimebadilishwa kama sura za mwanadamu, niwe hapa na kupumbaza ila yaumil qiyama. Na mtu mwovu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aje sura mbovu za kushtua na kutisha. Nani wewe, waogopa wewe? Ana amaluka sayyi, mimi ni zile amali zako mbovu, ukiacha sala, khiana, dhulma, zina, riba, mabaya yote, Umebadilishiwa niko na wewe ila yaumil qiyama, waliyadhu billah. Sasa hiyo alahbabu fillah, anasema ataambiwa yule mtu mwema, angalia upande wa kushoto. Aliyomaliza swala zake anaambiwa angalia upande wa kushoto, anaona moto na kuogopa. Anaambiwa zunguka hivi, angalia upande wa kulia. Kuangalia upande wa kulia, anaona pepo, raha na starehe zote. Anaambiwa wewe, kwa mazuri uliyoyafanya Allah amekusefu na moto, wewe umeandaliwa janna na utaanza kufunguliwa na kupumbazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hili kaburi imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, ni mashimo ya motoni. Atafurahi na tena kuomba dua kutoka pale, ya Rabbi aqimi saa, ewe Mola wangu basi kiama kisimame. Huomba ya Rabbi, ameona mazuri yote hapa kwenye kufa, amebashiriwa pepo, na hapo kwenye kaburi ameonyeshwa mazuri ya pepo, aomba dua pale pale, ya Rabbi aqimi saa, ewe Mola wangu wacha kiama kisimame tuanze kustarehe. Sema yule mkorofi mbaya anaambiwa na wewe angalia kwa kulia, anaona pepo na mazuri yake yote na kila kitu. Anaambiwa angalia kwa kushoto, anaona moto na kuogopa. Anaambiwa ulikuwa umeandaliwa spesi peponi, lau ungesali, ungefunga, ungefanya mazuri, lakini umeyakataa. Si unaona hapo ukorofi wako na ubaya wako, hapo ndipo mahali pako. Analia kutetemeka, ya Rabbi la tuqimi saa, ya Mola wangu kiama kisisimame, iwe ni hii ni adhabu peke yake, nisiende kusongea mbele. Ayu alahbabu fillah. Halafu baada ya hapo naimul qabr, neema za peponi na starehe zote, kaburi lako likunduliwe, liwe mzuri, liwe na nuru na neema kubwa, na mwingine iwe na adhabu alqabri waliyadhu billah, awe anaadhibiwa pale ila yaumi alqiyama na kukaa kungojea. Hasa baada ya hapo kuna kusimama siku ya Kiyama. Ya ahbabu fillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufufuliwa kwanza ni mimi. Neema kubwa. Kwa sababu gani? Ayu ahbabu fillah, kule mbele usiogope, amekutangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko wewe mbele, tumfuate kwenda hasa kwenye safari kama hino. Ayu ahbabu fillah, watu wanagawanyika sampuli mbili, jua limekuwa karibu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na watu kwenye shida hizo zote, watu mtu anakuja tupu tupu, unakuja huna viatu, unakuja kabisa wewe kusimama hapo, walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, una chochote wasimama walekea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Shida hizo na matatizo, wale watu wema wanaambiwa muingie chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Unaingia, Mtume sallallahu anasema nawatangulia mimi chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, na wale watu wema wanaambiwa musisumbuke hapa, fi yawmin miqdaruhu 50,000 sana, miaka 50,000 kwa wengine, siku hiyo moja kusimama, wanapelekwa chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala kungojea mambo. Baada ya hapo, ayuha alahbabu fillah, ni kuwa utaulizwa, ni hisabu, utaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, wal mizan, unahesabiwa amali yako mdogo na kubwa inahesabiwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, mazuri uliyofanya liwe chache kiasi gani unakipata kwenye kitabu chako. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na mabaya unayapata unayakuta kwenye kitabu chako, na hapo yanapandishwa, ama amali zako zinapandishwa juu ya mizani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, ikiwa mizani yako ya amali mzuri imekuwa ni mzito, fahuwa fi 'ishatin radiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ikiwa wewe amali zako mzuri zimekuwa ni chache, mbovu ndizo zimekuwa nyingi, fa ummuhu hawiya, moto wa jahannam, moto unakungojea, waliyadhu billah. Na baada ya hapo, ya ahbabu fillah, kwenye safari ukishamaliza kwenye hisabu, na baada ya hapo ni kwenda kwenye sirat. Kwenda kwenye sirat unaambiwa ni kama biriji nyembamba sana, chini yake iko jahannam, mbele huwezi kwenda peponi mpaka uipite. Wa in minkum illa wariduha, Mola anasema hakuna yoyote, lazima ipite. Hiyo ni hatman maqdiya, imehukumiwa Na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma nunaji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, waliofanya mazuri kalbarqi alkhatif, mara moja anajipata upande ule. Na tena tuambiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko upande wa pili, kule kupanda kwako tu ameomba Mola wake, ya Rabbi sallim, huyu ni umma wangu, ya Rabbi sallim, apate salama. Unajipata uko upande wa pili, wakaa kungojea mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam umetoka dhiki zote, shida zote, kutoka utokea na roho kaburini, kwenye kiyama, kwenye kupimiwa hisabu zote, umepita sirati pale, unakwenda sasa kwenye haudhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akunyeshe kwa mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharbatan hani'atan la tadma'u ba'daha abada, unywe na hutosikia kiu tena maisha yako. Kumaliza uwe unakaa tayari kutanguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mtu mwema, Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mtu wa kwanza kuingia peponi na wewe uko nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule peponi mwisho safari ya ahbabu fillah, wengine watakuwa kwenye Jannatul Firdaus al-A'la, highest level of janna, pamoja jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wema, na wengine wako wameingia peponi na wengine walipelekwa motoni, waliyadhu billah. Sasa ya ahbabu fillah, kumalizia insha Allah taala, hapa duniani tutaondoka. Masuala muhimu ya haraka haraka insha Allah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa, mwenye kupenda kukutana na Allah, Allah hupenda kukutana na yeye. Waman kariha liqaa Allah kariha Allah liqaa, ukichukia kukutana na Allah anachukia zaidi. Tena Aisha radhiallahu anha wa ardaha, mke wa Mtume, akamwambia sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, sisi sote tunaogopa mauti, tunapenda kukutana lakini tunaogopa. Akamwambia si hivyo, anamwambia mtu mu'min, mtu mwema anapobashiriwa mazuri mema, anasema anatamani kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mkorofi akibashiriwa maovu kule kutolewa roho yake, akionyeshwa moto waliyadhu billah, na anapokwenda anachukia kabisa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kujiandaa, utapenda ama utachukia, ni ile amali unayofanya sasa na mbio unazokwenda. La pili, ayu ahbabu fillah, watu wengine hupata husnul khatima na wengine suul khatima, waliyadhu billah. Mtu anakufa yuko kwenye sujud, last action yake yomsujudia Mola wake. Mwingine ameingia chooni yuatapika, watoto wataka kumwingilia chooni, amekwenda paka kwenye shimo la choo yuatapika kutapika. Shekhe juzi yueleza hichi kisa, anatapika kutapika, watoto wakitaka kumsaidia mtokeni, mpaka roho imemtoka. Kuulizwa nini alikuwa mzee huyo akifanya nini, mambo mawili, asema swala alikuwa anaidharau na alikuwa muamala wake wa riba. Amekufa ndani ya shimo la choo na yeye bado hata flash ya kuvuta. Husnul khatima, kuna wanaokufa na wako sujud, na wengine wanacheka wanafurahi, wameridhikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine hasa ila ahbabu, unapokuja kuteremkiwa na malaika, kuna malaikatu rahma, kifanya mazuri malaikatu rahma na roho yako itoke vizuri, ama malaikatul adhab, wame malaika wa moto, waliyadhu billah. Sasa tukifanya bidii, tukijiandaa vizuri, itatoka vizuri. La lingine, ya ahbabu fillah, mlango wa mbinguni hufunguliwa roho. Roho yako ikiwa ni mzuri, ifurahikiwe na malaika, iwe na harufu mzuri, itafunguliwa yako roho yako iende peponi, ama iende mbinguni, ama itafukuzwa. Ni muhimu kujua ya ahbabu fillah. Na unaponadiwa wakati wa kufa kwako, utaambiwa ya ayuha nafsul mutmainna, ama ni kwamba roho mzuri, ukhruji, utoke kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama utaambiwa ya ayatuha nafsul khabitha, ewe roho mbaya. Hasa pale ile koli inayokuja yako itakuwa vipi? Ni pale tunapojiandaa kwenda mbio, ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kule kufa mtu mzikeni haraka, ama atakuwa mustarihun au mustarahun minhu, ama yoenda kustarehe yale mazuri yaliyoandaliwa yote, yokwenda kustarehe, ama nyinyi mtastarehe na yeye. Mtoeni mtu mkorofi wa motoni, mtoeni haraka, ama yeye yoenda kustarehe, ama mwaitoa shari haraka haraka, na wewe yako itakuwa ni nini ndugu yangu? Mustarihun au mustarahun minhu. Mwenyezi Mungu atufanye wenye khairi insha Allah taala. Alafu ayuha ahbabu fillah, na kwenye kaburi lako kuteremkiwa utapata, ama kabla hapo watu watakuja kukutaja.
Watu ukifa wewe utatajwa na watatoa ushahidi, na huwa hatungojei kabisa, hatungojei mpaka mtu kuzikwa. Fulani mashaallah alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwema, amekufa mtu leo, mtu mzito, alikuwa akisaidia akifanya, wajabat lahul janna. Wewe utatajwa vipi ndugu yangu? Ni yale unayofanya sasa. Na mwingine korofi, yule amekufa, watu wamestarehe na shida zake na nini, wajabat lahu nar, ni mtu wa motoni, waliyadhu billah. Alafu jambo la muhimu inshallah taala kumalizia, jeneza lako unaambiwa mpaka unazungumza wewe, qaddimuni qaddim, nipelekeni jamani, nipelekeni haraka, msinicheleweshe. Ikiwa umebashiriwa mazuri, anasema Mtume wa sallam, ikiwa ni mabaya umebashiriwa, walia wasikitika, ya laitaha aina tadhhabuna biha, munipeleka wapi nyinyi, mimi nimebashiriwa moto, waliyadhu billah. Ukiingia kwenye kaburi, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, utaweza ni kufanya mbio na kwenda mbio kujiandaa. Sasa lingine, ayuha alahbabu fillah, man sayakunu anisuka fil qabr, kaburini kwako atakuwa kuna mtu mzuri mwenye harufu mzuri kukumbaza mtu mbaya, zile amali unazozifanya ambazo hazimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. It is never too late, kabla hujateremkiwa na mauti. Na lingine, ayuha alahbabu fillah, kaburi sampuli mbili, rawdatun min riyadil janna wa hufratun min hufari niran. Kaburi lako litakuwa nini? Vipi? Hilo la peponi la raha na starehe mpaka siku ya Kiyama, ama hufratun min hufari niran, kwa maovu uliyofanya umemudhi Allah, amekuandalia maovu. Na kule tukishapimwa mizani, faman thaqulat mawazinuhu, na nyingine waman khaffat mawazinu, amali zako zikipimwa ni zile mzuri ndizo zitakuwa nyingi ama mbaya. Ni muhimu ni zile unazozifanya hapa. Kitabu chako ukipewa, utapewa kwa mkono wa kulia ama kushoto. Ni muhimu ukifanya mazuri hapa, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu haumu qra'u kitabia. Na kumaliza juu ya sirati unapopita, utaanguka kwa amali zako mbovu mbaya, ama utapita uende moja kwa moja peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwakungojea. Ukienda pale, siku watu wanateseka na shida, wewe utaalikwa kuingia chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama utawachwa hapo kwenda kuteseka na mabaya na maovu, na akhiran utakuwa ni mtu wa peponi ama motoni. Ni zile amali tunazozifanya. Na pepo ukijaliwa kuingia insha Allah, umeokolewa na moto, peponi utaingia tu simple one, ama utakuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni yote alistidadu lima ba'da almaut. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.